Tuombe nafasi wote muondoke hapa.
E bwana, sasa kama unavyoona sasa mtoto amebebwa na huyu mama, bila shaka anapelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wake, hasa kipindi hiki ambacho watu wamejaa nyumbani kwa wazazi wake wakitaka kumwona na pengine kumsikia mtoto huyu wa miujiza akiongea live bila chenga. Ona shamra shamra za watu. Yes, ni hatari juu ya hatari. Baada ya hapo, mashuhuda ambao wana shauku na furaha isiyokuwa na kifani walitoa mawazo yao na mapendekezo yao. Wengi walimtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aende Mbeya haraka iwezekanavyo ili aonane na kichanga hicho na kusikiliza maagizo yake. E bwana, ni hatari juu ya hatari. Embo tusikilize mashuhuda wanayosema.
Kwa majina naitwa Joseph Mbwiro Matingo. Ikiwa tukio la leo imekuwa ni tukio la kushangaza kweli kweli. Haiwezekani mtoto wa siku 4 inakuwa anaongea na anataka aonane na mheshimiwa. Namaanisha Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inakuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kushuhudia jambo kama hili hapa. Tunaomba tu mama kama mama aje ajitokeze, amsikize mtoto anaongea anataka jambo gani, ili mama amsikilize. Inaweza ni muhimu zaidi.
Mama msikilize, mama msikilize, mama msikilize.
Mama msikilize basi. Inakuwa ni muhimu zaidi mama akaja hapa Mbeya akamsikiza mtoto anataka nini.
Naitwa Steven Joakim Chamazambi. Limekuwa ni jambo la kwa majina naitwa Steven Joakim Chamazambi.
Majina rudia.
Ni jambo la kushangaza sana mtoto kuongea akiwa anamtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kama amesikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tungeomba aje Mbeya amsikilize mtoto anahitaji nini ili aweze kumsikiliza maoni yake mtoto anasemaje.
Yake. E bwana, ni hatari juu ya hatari. Embo tusikilize mashuhuda wanayosema.
Kwa majina naitwa Joseph Mbwiro Matingo. Ikiwa tukio la leo imekuwa ni tukio la kushangaza kweli kweli. Haiwezekani mtoto wa siku 4 inakuwa anaongea na anataka aonane na mheshimiwa. Namaanisha Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inakuwa ni ngumu sana kwa mtu yeyote kushuhudia jambo kama hili hapa. Tunaomba tu mama kama mama aje ajitokeze, amsikize mtoto anaongea anataka jambo gani, ili mama amsikilize. Inaweza ni muhimu zaidi.
Mama msikilize, mama msikilize, mama msikilize.
Mama msikilize basi. Inakuwa ni muhimu zaidi mama akaja hapa Mbeya akamsikiza mtoto anataka nini.
Naitwa Steven Joakim Chamazambi. Limekuwa ni jambo la kwa majina naitwa Steven Joakim Chamazambi.
Majina rudia.
Ni jambo la kushangaza sana mtoto kuongea akiwa anamtaka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Kama amesikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, tungeomba aje Mbeya amsikilize mtoto anahitaji nini ili aweze kumsikiliza maoni yake mtoto anasema.
Kimya, haongei. Kwa hiyo hakuna mtoto anaongea. Nimemuuliza baba yake Nimemuuliza baba yake huyu Festo, mtoto anaongea, umemsikiliza? Akasema hapana. Nimemuuliza bibi yake, akasema hapana, sijamsikia. Sasa mimi mtu akiniambia mtoto wa siku 6 anaongea, mimi nashindwa kuelewa anaongea nini. Nimefika hapo ndani nikauliza. Kwa hiyo tukio hili mimi nataka niseme watu walipuuzia, watu waendelee na shughuli zao, huyo mtoto hajaongea. Yupo anaendelea na shughuli zake nyingine. Wananchi waendelee na shughuli zake. Wengi wamekuja kwa ajili ya kufanya mshangao ili waanze kwamba mtoto mdogo kaongea kuna nini. Sasa kwa mimi ninayofahamu kanda hii ilivyo, tusije tukatumia hilo likawa ni rungu, alafu kaja kukuta madhara yakatokea kwenye hii familia. Watu watakuja tena na imani kwamba labda huyo mtoto tukimfanya hivi tutapata hichi tutapata kile. Mimi naelewa kanda sana hii ya Mbeya.
Na tumesikia kwamba mtoto sijui ana mwezi mmoja, wengine wanasema.
Hana mwezi, leo ni siku ya 6. Leo ni siku ya 6. Hana hata wiki. Si umemwona alivyo mdogo? Hana wiki. Yaani dada, ndo nataka nikuambie, kwa watu ukiwaambia huku watasema tukamuue yule, tukate hata kinani tukafanye dawa. Watu wanataka uganga sana maeneo haya. Ndio maana nimesema jamani, msije mkatangaza taarifa hiyo wakati mimi nimefika kwa masikio yangu yote mawili, mtoto haongei. We mwenyewe umekaa hapa, husikii sauti ya mtoto. Sasa huyo mtoto ameongea na nani? Baba yake na mtu hakuongea. Alizungumza na nani? Mtu wake wa karibu nani? Baba yake.
Mama anasema alikuwa anazungumza.
Alikuwa anazungumza na mama. Nani alikuwepo akasikiliza akaja anazungumza na mama?
Sijua, maana tunasikia tu watu wanasema hivyo.
Jamani, sisi ni jeshi la polisi. Waga tunafanya kazi, ukiongea na kitu kuna kitu tunaita corroboration. Lazima mtu aseme mimi nilikuwepo nikasikia akimwambia yule vile, ndio serikali tuweze kusema kuna kitu cha hivyo. Machifu wametoka hapa, wamekanusha kitu kama hicho, hamna. Leo sisi tunakuja kusema kuna mtu ameona au tunahisi. Tunataka tuihamishe jamii kitu gani?
Tukafahamu hali ya usalama kwa sasa hivi.
Ni salama. Swala ni salama tu, lakini waandishi wa habari naombeni muwe makini kwa sababu sio kila kitu kwamba ni cha kunani, ni cha kurusha kwamba mtoto kaongea wakati mtoto haongei. Watoto wanaongea hawa hapa. Sasa kwa nini mje mseme mtoto wa siku moja anaongea wakati haongei? Inaleta taharuki kubwa sana kwamba eti Mbeya ni wachawi sana au Mbeya ni mtu gani.
Tumboni mwa mama yake. E bwana, ni noma sana. Embu sasa tusikilize baada ya mama kuitwa live na kichanga hicho alifanya nini. Embu tumsikilize mtoto alisema kitu gani.
Basi akaitika. Alivyoitika akawa ameacha chakula hapa, akawa ameingia chumbani, akamwambia mama, akasema sema mwanangu, unasemaje? Akasema mbona mkuu wa nchi anaipeleka tofauti na jinsi alivyoiacha huyu marehemu. Kwa hiyo mama, nasema hivi, mwambieni arudi katika mfumo ule aliyouacha aliyekuwa madarakani, aende na huo mfumo. Kama hataenda na ule mfumo, kuna makubwa ambayo yatakuja. Sasa mama na ule hofu kuongea na mtoto mdogo, hujawahi ongea na mtoto mdogo. Akasema sasa mwanangu, habari hizo unazozisema zitamfikiaje unavyosema kwamba zimfikie? Akasema wakutuma ni wengi, watu wengi ambao wanaweza wakazifikisha hizi taarifa. Sasa mwanangu, ni wakina nani? Akasema watu ni wengi wa kuzifikisha taarifa, nimesema. Kwa maana hiyo, mama kama mzazi atakaaje ndani watoto wananyeshewa mvua nje? Basi mtoto akaangua kicheko na kukaa kimya.